Wakazi katika eneo bunge la Transmara Mashariki walikumbwa na simanzi katika hafla ya mazishi ya msichana mmoja aliyeuawa na mpenzi wake wiki jana kwa madai ya udanganyifu katika uhusiano. Nick Wambua anaangazia kisa hicho cha marehemu Faith Cherono. Na taarifa hiyo naarifiwa kuwa tutaipata baadaye, lakini tukienda katika kaunti ya Kajiado, vijana katika kaunti hiyo kwenye soko la Ngong mapema leo wamefanya maandamano kulalamika baada ya soko lao kufungwa. Usimamizi wa kaunti ulichukua hatua hiyo baada ya kutambulika kuwa soko hilo lilikuwa na uchafu ambao unatishia kusababisha maradhi ya maambukizi.
Vibanda katika soko hili la Ngong vilisalia tupu, masalio ya jana ya mboga yakiachwa kutapakaa kote bila matumaini ya kupata wateja leo. Ila kimya kingi kikawa kimetawala kuanzia saa 12 mapema alfajiri. Wafanyabiashara walirauka asubuhi, lakini serikali ya kaunti iliamuru kwamba soko hilo lifungwe mara moja kufuatia madai ya ongezeko la uchafu na hali duni ya soko hilo.
There was an outbreak, a cholera outbreak, though it has been contained. But the toilets, actually, the toilets at the market are really in a very deplorable conditions.
Kukuta askari wako na ni wengi, hawakuturuhusu tuingie. Kwa hivyo hakuna vitu sisi tulikuja kuuza.
Inadaiwa kuwa watu watatu wameaga dunia na yote haya yamehusishwa na kuwepo kwa takataka kila mahali.
Vibanda zetu tunafanya zinakuwa safi, tunajipangililia ndio, lakini mahali tunaambiwa tuweke takataka pale kanjwa waokoti kila siku. Sasa hiyo ndio inasababisha uchafu inakuwa mingi soko.
Hatuwezi kukubali familia 1,200 waumie kwa sababu county hafanyi kazi yake. Kila siku county government inachukua shilingi 30 kwa kila mfanyikazi hapa na hakuna service inafanya.
Kulingana na serikali ya kaunti ya Kajiado, soko hilo litafungwa kwa muda na itawabidi wafanyabiashara walioathirika kujipanga upya. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.